Sababu haya ni majaribio ya mauaji. Sawa jamani? Hivi angemwagia usoni, angeona tena yule?
Asingeona, angekufa kabisa.
Eh? Kwa hiyo jaribuni kuona kwamba watu, yani mjitahidi sana kuepuka mihemko ile ya hasira. Unakuwa mimi nitamfanyizia mimi nini na nini, inakuwa haipendezi. Umemsababishia mtu ulemavu wa kudumu. Mtu ana afya zake, anafanya shughuli zake, je, ataishi vipi sasa kwa hali kama hii? Kwa hiyo jamani, sisi wenyewe tunavyoishi kwenye familia zetu tunataka tujicontrol. Yaani tujidhibiti kabisa na hasira zetu, kuhakikisha kwamba tusifanye ukatili kama huu mwenzetu alofanyiwa. Inakuwa haipendezi. Anasaidiwa na nani?
Hakuna. Kwa sababu mwanaume kamkimbia na mtoto mdogo.
Hakuna. Tunatakiwa jamani tuachane kufanya hivyo vitu, tuache ukatili. Tunapinga ukatili, wanaume wanafanya ukatili kwa wanawake, lakini kumbe kuna wanawake nao ndo makatili, inakuwa haipendezi. Wanawake tunapendana, tupendani? Sasa mwenzetu hatupendani. Ndio maana nasema jamani, tunatakiwa tupendane kama sisi wanawake, sawa? Vitendo vya ukatili inakuwa yani haipendezi. Siku nyingi tunapiga makelele, wanaume wanatufanyia ukatili, wanaume. Na kuna taasisi kama sisi wanaharakati tunapinga ukatili wa jinsia, kwamba wanaume wanatufanyia sana ukatili, wanaume wanawabaka watoto wetu, wanaume sijui nini. Lakini sasa kitendo kilichofanyika kwa huyu dada ni zaidi ya ukatili, sawa? Inakuwa haipendezi. Wanawake tunatakiwa tupunguze mihemko. Tunapokuwa na hasira tujaribu kuzuia hasira zetu, sawa jamani? Hata kama una ugomvi na mwenzio, tafuta possible solution kwamba mimi huyu mtu amenikosea, kwa hiyo natakiwa nifanye hivi na hivi. Kwani wewe mtu kwa mfano labda amekutukana, umemegeka? Haujamegeka. Yaani hapa usipoangalia sana sana ni wivu, au sio? Mwingine unamwonea mwenzako wivu, unamwonea mwenzio kijicho nini, haisaidii kitu. Sawa? Matokeo yake madhara ndo kama haya, umemsababishia mtu kilema, ulemavu wa kudumu, kitendo ambacho sio kizuri.